يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumcha, wala msife wakati mnakufa isipokuwa mfe mkiwa ni Waislamu. Aya hii haina katazo la kufa, bali aya inaelekeza na kuamrisha kwamba yoyote wakati anatokwa na roho, basi ajitahidi wakati huo awe katika iman, awe katika tauhid, awe katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kuna mambo Muislamu unatakiwa uyafanye, asa Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia na wewe ukaudiriki mwisho mwema. Anasema laqad ajra alkarimu adatahu bikarami anna man mata au anna man asha ala shay mata alayhi wa man mata ala shay bu'itha alayhi. Umekuwa ni utaratibu wa Allah mkarimu, ameweka utaratibu huu, man asha ala shay'in mata alayhi, anayeishi katika hali fulani atakufa na hali hiyo. Wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi, na anayekufa na hali fulani pia utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala atamfufua akiwa na hali hiyo. Anayeishi akiwa anatenda wema, basi huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua akiwa anatenda wema. Lakini anayeishi ikiwa maasi ndio maisha yake, muhali mno katika sunna na utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu kupewa taufiki ya kheri katika pumzi yake ya mwisho. Maana ya haya maneno, ili uudiriki mwisho mwema, jitahidi kuishi katika maisha ya waja wema. Kila nafasi ya maisha uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, itumie nafasi hiyo fi taat wal qurbat, asa ukastahiqi rahma za Allah subhanahu wa ta'ala akakuandikia husna al-khatima. Fahadha matlabu al-atqiya al-asfiya min ibadillahi almuttaqin, kwani husna al-khatima ndio takwa la waja wema wacha Mungu waliokhitariwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
صل وسلم وبارك.